Kwa hiyo kama tulivyosema, inawezekana ukawa unapokuwa unaota hivyo, inawezekana pia akawa ni mchawi mwenyewe au ni mganga ambaye kuhudhuria kwake, au hata kama hujawahi kuhudhuria kwake, mmekutana njiani, amekupenda, ni mchawi, amekufuatilia na anafanya hivyo. Kuna wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, lakini wengi wanafanya hivyo kwa ajili ya kuna jambo anataka kutoka kwako na hawezi ukalipata bila kuzini na wewe. Maana kuna utukufu wa Mungu unaondoka kwako pale wanapozini na wewe, maana umekufa. Maana Mungu anatoa adhabu ya mauti, pigwe na mawe mpaka ufe. Maana unakuwa umekufa kiroho. Sasa hapo anaweza akapata vitu vyako kiurahisi. Na ndio maana anakamata uchumi wako, anakamata ndoa yako, anakamata kila kitu chako. Huwezi ukafurukuta kwa sababu anazini na wewe na mmekuwa mwili mmoja na yeye. Umeona? Kwa sababu yeye ajiungamanisha na kahaba ni mwili mmoja naye. Ndivyo Biblia inavyosema. Ajiungamanisha na kahaba ni mwili mmoja naye. Sasa inawezekana huyu mtu, huyu mchawi akawa mwili mmoja na wewe. Huyu mchawi huyu akawa mwili mmoja na wewe. Ngoja tuangalie. Kwa hiyo inawezekana huyu tukifunua Wakorintho wa kwanza 6:16 anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa unaona hapa. Kwa hiyo inawezekana ukaungwa katika hali kama hii, ukawa umeungamanishwa na roho ya uzinzi, lakini kutoka kwa mchawi. Kwa hiyo inawezekana wewe baada ya muda ukawa mchawi au baada ya muda ukawa mganga. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao mchawi ni mchawi tu, uwe ni mganga uwe ni mchawi ni mchawi tu, but tuna specialize. Sasa ukija kuangalia, kuna baadhi ya watu walianza kuwa waganga wa kienyeji na wao baada ya kuwa wanahudhuria kwa waganga mara kwa mara. Sasa hebu angalia, kuna baadhi ya wanawake ambao walienda kwa waganga wa kienyeji na wakaanza kuzini nao mara kwa mara, mpaka afikia hatua sasa na wao wenyewe wakaanza kujua dawa sasa. Na wenyewe wakaanza kujua dawa. Ni waganga sasa, lakini wachawi pia. Umeona? Lakini waliungamanishwa mwili mmoja. Kwa hiyo inawezekana kabisa kabisa kwamba wewe uliungamanishwa na huyu mtu, uliungamanishwa na hawa watu hawa, mchawi, mganga. Iwe ni mchawi wa grade ya juu, uwe mchawi wa grade ya chini, lakini umeungamanishwa naye. Awe ni Freemason, awe ni Baphomet, awe ni Illuminati, awe ni Jesuit, awe ni miungu watu wale ambao wanaabudiwa, awe ni ngazi ya 5, awe ni ngazi ya 3, awe na degree 33, awe na degree 1, wote hao tunasema ukizini nao, manake umeungamanishwa nao, na ndio wengi huwa wanazini pamoja nao. Na hawa sasa kuna watu wanaojiita manabii, wachungaji, unakuta wanazini na waumini wao kwa njia hizo za uchawi. Sasa manake mpaka wakati mwingine watu wanapata mimba kwa sababu ya kuzini na hawa manabii. Sasa kwa hiyo tumesema ya kwanza tulisema ni mapepo au majini, lakini ya pili ukiwa unazini inawezekana ukawa unazini na mtu kabisa kabisa, na mtu ambaye ni mchawi, awe ni nabii wa kichawi, awe ni mwalimu wa kichawi, awe ni mwinjilisti wa kichawi, awe ni yote yule, awe ni nabii yoyote yule, lakini kama ni mchawi manake umeungamanishwa pamoja naye. Kwa hiyo inawezekana na wewe mwenyewe ukaanza kuwa mchawi. Akaanza kuwa anakufundisha, akaanza kuwa anakupeleka sehemu ambazo za uchawi, ukawa ni mmoja wao, kwa umeungamanishwa pamoja naye. Sasa kuna muda unahisi, kuna mtu anahisi kabisa kabisa, sio kwamba ni ndoto au vipi, ila anahisi kabisa there's someone who is doing that sexual intercourse, anafanya hicho kitendo pamoja naye kabisa kabisa, yaani ni mtu anahisi ni mtu kabisa kabisa. Sasa sio mambo anahisi, ni mtu kweli. Na kuna mtu unakuwa umelala na mume wako lakini au na mke wako, lakini kuna mtu uko tena, kuna mtu mwingine unaye hapo, huyo unakuta ni mchawi uko naye. Kwa hiyo lakini yeye ana mambo yake vile vile ya kukamilisha. Kwa mfano tumesema anakamilisha vitu vyake. Kwa mfano kama ni nabii wa uongo, kwa hiyo kuna vitu inawezekana unavyo, anavitaka, una sight of seeing, una macho ya kuona, una mdomo wa kuongea, wewe naye pia ni nabii ulimwengu alosema bado muda wako na hujajijua bado. Kwa hiyo anakuwahi haraka haraka sana, au una macho ya kuona, kwa hiyo Anaona una akili kubwa ya kufanya biashara, anakuwa anafanya biashara. Na ndio maana leo hii kuna wachungaji wengi ambao ni mapepo na ni wa uongo. Unakuta wanafanya biashara makanisani, wanafanya biashara kwenye huduma zao, wanauza maji, wanauza rangi, wanauza kila kitu unachokijua wewe cha upako, alafu hawafundishi habari za neno, wanaishia tu kufundisha viashiria vya sheria vile vya miujiza, lakini wanashindwa kufundisha wewe kusudi unapopata shida uweze kujiombea wewe mwenyewe. Lakini ukija kwake manake una vitu vikubwa mpaka vitu vidogo. Na mwisho wa siku watu wanaishia kuabudu hivyo visanamu, manake maji yanageuka kuwa sanamu yako. Hausali unakwenda kulala, unanyunyuzia maji, unanyunyuzia chumvi, unanyunyuzia mchanga, sijui nini kimekufa. Nakwambia the devil is a liar, shetani ni mwongo. Sasa kwa hiyo unapokuwa mtu anafanya biashara na watu hawashtuki nini? Kuna akili za watu wanazitumia kwa ajili ya kwa control watu. Kuna mdomo watu anatumia kwa ajili ya kuambia watu maneno na watu wasikatae. Kuna vitu anavitumia, kuna miguu anaitumia, kuna mikono anaitumia. Inawezekana kwako anataka mikono. Ndio kufundishana siku nyingine hayo mambo. Lakini kwa yeye halisi ndio hiyo. Kwa ukiota unazini ujue kuna vitu vyako vikubwa sana vinaondoka. Lakini saa hizi hapa tunazungumzia habari za watu. Inawezekana kama tulivyosema ni mchawi anazini wewe au ni mganga. Maana yake inawezekana ni mganga kama madhabahu ni pa Mungu ila ni mganga. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Tukiendelea haraka haraka, pia yawezekana huyu mtu akawa anazini msukule. Kuna mtu yawezekana mume wako kafariki, mkao kafariki, au mtu wako kafariki. Lakini cha ajabu anakuwa anakuja kuzini na wewe kabisa, anakuja kuzini na wewe. Sasa kuna mawili. Tumesema pale ni majini, lakini hapa ni msukule kabisa kabisa. Kuna misukule ambayo inatumika na wachawi kwa ajili ya kusambaza uzinzi kwa watu mbalimbali, wakiwemo sasa ndugu mbalimbali. Kwa hiyo msukule anatumika, aweza akachukua msukule huyo ndugu yako, akachukua msukule huyo mtoto wako, akachukua msukule huyo mume wako. Asa anatumwa kabisa, anakuja kuzini na wewe wakati ukiwa umelala, anakuja kuzini na wewe kabisa kabisa, na ni msukule. Kwa hiyo kuna hali baada ya muda utaanza kujisikia unakuwa unatoa harufu ambayo si ya kawaida, hata sehemu zako za siri unakuwa unatoa harufu sio ya kawaida, hata kwenye mwili wako tu unajisikia harufu ambayo si ya kawaida kama ya msukule hivi. Kuna muda unahisi hata kukata tamaa na kuacha kila kitu na kuishi tu ili hadi maisha yaende. Kwa hiyo unapokuwa unazini na huyu msukule, unaanza kwa sababu umeungamanishwa naye pamoja naye. Kwa hiyo hali yake yeye inakuwa ni hali yako wewe, hali yake yeye inakuwa ni hali yako wewe. Kama kwenye habari za kula, atakula anakula takataka tu ovyo ovyo, na wewe na utakuwa ni hivyo hivyo. Utashangaa kuna baadhi ya vitu unakuwa unakula ovyo ovyo, mapemba ya ovyo ovyo, ajabu ajabu nini, mpaka kuna watu wanapata mimba pia kwa sababu ya msukule. Kuna mimba za rohoni ambazo watu wengi hawaelewi kama zipo. Hizi mimba za rohoni, iwe ni majini, iwe ni mtu, iwe ni msukule, iwe ni mchawi, huwa wanazipata kabisa kabisa. Wengine mpaka za mwilini zinapatikana na hajui kazini na huyu mtu hana mtu wa kuna naye. Sasa kwa hiyo hali zile unaweza ukazipata kabisa kabisa, hali za uchafu, hutaki kuoga. Yaani mwanamke, lakini cha ajabu sasa, hebu jiulize, mwanamke kabisa, lakini cha ajabu huogi, una siku tatu huogi, unajipuliza perfume mtu unajipulizia sijui nini, huogi. Maana yake nini? Maana yake umeambatanishwa na roho ya msukule. Hii roho ya msukule inakuja kuzini na wewe. Kwa hiyo hata kama hata kuja kama msukule, atakuja kama mtu, lakini msukule. Kwa hiyo baada ya muda utashangaa hata kula, unaweza kula hata vyakula vya chini, hauoni aibu. Unaweza kuvaa vitu vya ovyo, nusu uchi, unatembea bila shida yote barabarani. Kwa nini? Kwa sababu msukule anavaa ovyo ovyo, anavaa nusu uchi. Sasa na wewe pia unaweza kushangaa unavaa nusu uchi, unatembea ovyo ovyo. Nini? Roho ya msukule hii. Unakula vya ajabu ajabu, hata kichakula kidondoka chini unakula. Unaokota popote pale kitu unakula. Nini? Kuna roho ya msukule inakuandama kwa sababu ya uzinzi. Kwenye ndoto unaota unazini naye. Lakini pia kama tulivyosema, mtu haogi, unakuta kuoga inakuwa ni taabu kwake. Na anachukua vitu kawaida sana. Yaani ni kawaida kabisa kabisa, na atakuwa anakula vitu vya ajabu ajabu na makucha marefu. Kuna watu wana makucha marefu, wala hata hawajui kwa nini wanakaa nayo, hawajui kwa nini wanayabakiza, na ni machafu pia. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyu mtu ana roho ya msukule ndani yake, lakini hajijui. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kuwa unazini na msukule kabisa napokuwa tunaongea hapa mimi hapa na wewe. Sasa kitu kingine pia cha mwisho tukizungumzia, naenda tu kwa haraka haraka kidogo.
Kitu kingine cha mwisho ninachokizungumzia, hata hizo roho za msukule, sahau kuhusu maendeleo, sahau mtu ana vitu ndani vizuri vya kuvaa, atavaa vya ovyo ovyo. Ana nguo nzuri lakini atatoka na nguo za ovyo ovyo. Ana vitenge vizuri lakini atatoka na vitenge, yaani mpaka hivi huyu amekuaje, vimechanika chanika, nguo zimechanika chanika, ana nguo nzuri kabisa nyingi sana, lakini atavaa vitu vya ajabu ajabu. Roho ya msukule hiyo, umeona? Alafu pia sasa maana unazini na nini? Na msukule yule. Msukule umeambatanishwa pamoja naye, kwa sababu umeungamanishwa pamoja naye, unazini naye. Sasa pia habari za mtu anayezini na watoto wake kabisa wenyewe wa kiroho, ulimwengu wa roho kabisa kabisa, ila wana DNA za kipepo. Kwa mfano, unapokuwa unaweza kutumia. Kwa mfano kuna watu wanaojichua wao wenyewe, kuna watu wanaojisaga wao wenyewe, au wanasagana wao kwa wao, au wanalawitiana wao kwa wao. Hizo habari hizo ni mbaya kuliko unavyofikiria. Mtu anayejichua mwenyewe kwa kuangalia pornography au vyovyote tu vile, mtu anajichua, zile mbegu hazidondoki, zile mbegu zinachukuliwa, zinapelekwa kwenye ulimwengu wa roho, wanatengenezwa watoto wako. Kumbuka, utafiti unaonyesha kwamba, sina uhakika sana, lakini katika yale maji maji, yale manii, zinaweza zikatoka mbegu zaidi ya milioni 30. Zaidi ya milioni 30 na zaidi ya milioni 30 na. Sasa just imagine waenda kutengeneza watoto milioni 30 kwa kwako wewe. Alafu kwa sababu wanakishachukua kama sasa, unajua hii teknolojia ya kutengeneza kutoa mbegu huku, alafu unachukua mbegu huku na wanaweka kwenye, wanatengeneza, wanafanya kama ambavyo tumbo likafanyika, maanake wanatengeneza watoto kwa njia kama hiyo kwa watu ambao hawazai watoto. Kumbuka hii imefanyika kipindi hicho, ulimwengu wa giza, imefanyika sana miaka mingi iliyopita. Sasa hilo si kwetu huku ni jipya, lakini kule ni mamiaka mamilioni ya miaka yamepita, imefanyika hilo jambo. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukafanya hivyo, sembuse mapepo. Kama unaweza ukachukua mbegu hii na mbegu hii na ikatengenezwa na mtoto akatoka, wakawekwa kwenye nanili zile za mashine za watoto na wakakaa na wakakua mpaka wakawepo. Sasa sembuse ulimwengu wa roho, sembuse mapepo, sembuse shetani anaweza akafanya hivyo. Kwa maana yake inachukuliwa zinaenda kutengenezwa watoto ili wapate njia. Cha kwanza ni mapepo ni watoto, lakini wanakuwa na DNA za kipepo. Cha kwamba na wao wafuatilie maisha yako kiujumla, wafuatilie haki, wadai haki, maanake wasimamishwe kama hati ya mashtaka kwako. Lakini pia wakusumbue, wakufuatilie na wasumbue watu wengine, wasumbue watu wa ukoo wenu, waendelee pia. Wakati mwingine wanatumwa kabisa wazini na wewe kusudi uzini na damu yako, mwisho wa siku wakunyanyulia hati za mashtaka, wakushtaki kwenye ufalme wa kipepo, wapate kukushtaki kwenye ndoa yako, wapate kukushtaki kwenye habari zako za uchumba, wapate kukushtaki kwenye habari zako za uchumi. Kwa hiyo maana yake ni maana yake wewe unajichua, ndo hiyo athari yake. Ndio maana mara nyingi kuja kupata maendeleo kwako ni jambo ambalo si la kawaida. Kuja kuoa au kuolewa inakuwa ni ngumu pia. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo hali. Na hata kama ukioa au ukiolewa hauna hamu tena na mwanaume, inakuwa namna kufanya hicho kitendo. Kwa nini? Kuna pepo inakuja kwa muda hapo inafanya na wewe. Wewe unahisi ni wewe. Kwa mwisho wa siku hata ukifanya tu kawaida haiwezekani, mpaka mtu ufanye jambo fulani. Kwa hiyo hao ni watoto wa kipepo. Lakini pia kuna mtu ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile. Huyu anaingiliwa kinyume na maumbile pia zile mbegu zinachukuliwa zinaenda kutengenezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe uliyemuingilia na wewe uliyeingiliwa, wote mtapata tabu sana, kwa sababu tayari mmeambatanishwa na watoto wenu wa kipepo wa ulimwengu wa roho, umeona, ambao ni wa kipepo kabisa, DNA za kipepo. Sasa tukija kuangalia pia, tunaenda haraka haraka kidogo kutokana na muda. Ya kuangalia pia wewe ambaye unayejisaga mwenyewe mwanamke au mnasagana nyewe kwa nyinyi, kumbukeni hapo mnapokuwa mnasagana kuna yai unaliachilia pia. Kama yai lako limekomaa, linaachiliwa, likishaachiliwa maana linashikiliwa, kishaashikiliwa ulimwengu wa roho, linapelekwa kwenda kutengeneza watoto wa kipepo ambao watakuja kuwadhuru nyewe wenyewe, watakuja kuwafanyia fujo wenyewe wenyewe. Na ndio maana kuna watu anaota anasagana mwanamke mwenzake, kija kuona hivyo maana yake huyu mtu kaambatanishwa, yawezekana na watoto wake, yawezekana na mchawi sawa, lakini yawezekana kaambatanishwa na familia yake yeye pia, kwa sababu ya hiyo hali. Hasa kumbuka kuna mamilioni ya watoto kwamba wanasumbua sana. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo ndio hivyo unaweza kazi na watoto wako mwenyewe wa kuwazaa. Sasa iko hivi, unapoomba kuhusu hii habari, manake lazima uombe rehema kwa Mungu, Unapoota unazini, lazima uombe rehema kwa Mungu, haijalishi umezini na nani, lazima uombe rehema kwa Mungu, msamaha. Manake ukimaliza kuomba msamaha kwa Mungu, lazima uanze kujitenga kwa kutumia damu ya Yesu. Ujitenganishe kabisa na hizo roho, ujitenganishe na hizo roho kwa kutumia damu ya Yesu Kristo, na utubu na utakasike kabisa. Mungu akutakase kwa damu ya Yesu. Na pia uvunje mikataba yote na kukataa kila na kuvunja maagano yote kwa damu ya Yesu. Lipa kila madeni unayodaiwa ya ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Na pia vunja na hati za mashtaka zote, haribu pete za kipepo zote kwa damu ya Yesu. Kwenye hayo maombi unapokuwa unaomba, fanya hivyo. Pia haribu kila njia ambayo ulifungua, kila malango ambayo uliyafungua uyafunge, kila malango ambayo uliyafungua shetani akapata nafasi afungwe kwa jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Na pia haya maombi utakuja kuyafanya pia. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.